Rajab Manyanya, Willy Tobias, Mada Hassani, Ibrahim Koba, anga saidia saidia, ingiza ndani kule kwa Tobi, ingiza chini chini kule. Oh, maridadi kabisa, anapata Mbeya Kwanza. Nilikwambia kijana wa kuchunga ni Joel Mwambungu, akachungwa kwa zaidi ya dakika 80, lakini hiyo haikusaidia. Alikuwa anahitaji nafasi moja tu. Chuma Ramadhani mgeni haelewi nini kimemkuta. Kuna jambo pia limemkuta Willy Tobias, aliambamba pembeni kule, akaimimina cross, hajaguswa na mtu, akateleza mzima mzima. Tuja tuone wamefunga wao au kuna own goal hapa. Kijana wangu Frank wa Ingest ananiwekea mambo sawa sawa, pengine nikiona kwa reverse angle, kwa maana ya nyuma ya goli kule naweza nikathibitisha kama nitapata angle ya nyuma ya goli, huenda akatupa angle nzuri zaidi. Kuna jambo ananongonezwa mwamuzi hapa, bila shaka kuna tukio kwenye VAR, na wenyewe pia wanaangalia kama kuna uwezekano wa offside. Jibu ni ndio ama hapana. Kwa marejeo binafsi sijaona, lakini waamuzi ndo wakati mpira unatoka kuna beki huku ameganda. Mwambungu alikuwa mmoja na mmoja kwa Mwambungu, hapana. Nisiwajibie wataalamu kwenye VAR kule, Frank Komba pamoja na Elisasi, ngoja tusubiri. Anawaambia msianze kwanza, mwamuzi anasema msianze kwanza, subiri. Anawaambia subirini kwanza, kama kulikuwa na chochote kitu, adhulumiwi mtu hapa. Haki bin haki itatendeka.